Kikae hivyo, bila shaka nitaongea kwa uzuri. Bwana asifiwe. Na sisi tunaamini kwamba chochote tunachoweza kufanya kinaweza kuwakilisha mioyo yetu ilivyo. Kwa hiyo kwa vile ambavyo watoto wangu ni kwa haraka haraka kusema hivi, hatuwezi tukaweka alama yoyote ya kwamba alikuja. Yaani hawakujua chochote, yaani hawakujua chochote walivyokaa hapa tu. Nasema hatuwezi kuweka alama yoyote tu, yoyote, hata kama hata tunaweza tukanunua peni. Tununue peni. Hata atupa hapo njiani, lakini atakuwa anakumbuka alipotupia. Atakuwa anakumbuka tu kwamba kuna niwahi kupewa peni nikatupa pale pembeni. Basi sasa itakuwa inamwambia alitupa kwa ajili ya nini? Yaani nitupa kwa ajili ya nini? Kwani ningefikisha nyumbani tu nikaweka huko, kwani itakuwa kufikisha hiyo peni, itakuwa kufikisha. Bwana asifiwe sana. Sasa hicho walichofikiri hiyo peni, naombeni hiyo biki nimkabidhi. Naombeni hiyo biki nimkabidhi. Naombeni hiyo biki nimkabidhi. Sisi tunasema uisimama na Mungu katika eneo hatari ambalo tumeweza sisi baadaye na wengine tukapata uvuli kule ndani. Tukapata uvuli. Naomba tu nikabidhi hii peni. Naomba nikabidhi hii peni. Kitabu changu hapa kinasema bila mambo mengi utahangaika sana duniani. Shaka na peni moja na kitu kimoja hiki ambacho akionekana onekana vizuri, lakini utajua tu, na najua sisi hapa kwa maana hata kiti chetu umekalia tu bila. Naamini hata hiki hatukishika, imani ni kubwa tu kwamba ni salama. Lakini hata ukizunguka tu pale ukakitupa pale chini utakuwa unakumbuka. Asante sana. Amen. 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 Mungu akubariki sana. Amen. Sasa nimekukabidhi kienyeji, hatujui ile protokali sana ya kitaalamu sana. Hatuamini sana katika ile, hatujui sana, lakini asante. Mungu akubariki sana. Haleluya.